Wapendwa watazamaji, wapendwa wenye ihsani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi kesho kutwa, lakini pia je, tumejiuliza hali za wanyonge zitakuwa vipi? Je, idi zao zitakuwa ni idi? Je, watafurahia idi kama tutavyoifurahia sisi? Je, wewe ambaye Allah mtukufu amekupa uwezo, je, umeulizia majirani zako, umeulizia ndugu zako, huenda katika familia yako ndugu zako ambao ni toke ni toke, wanajua kwamba idi hii haitokuwa idi kwa sababu wameharibikiwa maisha yao. Walikuwa na maisha kadha kabla ya corona, lakini leo maisha yao yamekuwa sio yale, wameharibikiwa labda kazi zao, biashara zao, labda huenda ukawa hata hawana nguo ya idi, hawana vazi la idi, hawana chakula cha idi, hawana kinywaji cha idi, hawana furaha, wanawaona watoto wao hawajui watavaa nini, watakunywa nini, watakula nini, watafurahi vipi. Je, idi kwa watoto wao itakuwa ni idi au sio idi? Maswali mengi ambayo nayo. Sasa tusiwasahau wanyonge, kama vile tunavyopendelea nafsi zetu ziwe katika hali ya furaha, vile vile jirani yako, ndugu yako, jirani hata wa kumi, labda huenda katika mtaa wako ameharibikiwa maisha yake, lazima umuulizie, umjue hali. Je, atafurahi na idi kama utafurahi wewe au vipi? Allah mtukufu anasema hivi, wafaalu lkhaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri, fanyeni ihsani ili mpate kufanikiwa. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah anasema hivi, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, atakayemfariji muumini mwenzake katika shida miongoni mwa shida za duniani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfarijia yeye shida za duniani na kesho akhira. Kwa hivyo hawa wana shida, huenda wana madeni, huenda wana kadha. Kwa hivyo wewe mfariji kwa kumlipia deni, kwa kumuingizia furaha katika moyo wake, angalau ile deni likiondoka ataishi idi vizuri kabisa. Waman yassara ala mu'sirin, basi yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na atakayemwepesishia yule ambaye amepata ugumu labda katika hali yake, katika familia yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuwepesishia, atamfariji, atamfanyia mambo yake mepesi duniani na kesho akhira. Waman satara musliman, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayemsitiri na katika sitra avae. Huenda kabla ya korona alikuwa anavaa vizuri katika siku za Idi ile katika siku za kawaida, lakini korona imekuja imemharibia maisha yake, na zote hizi ni nayo tayari mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ndio mfanyie wepesi kwa kumpa mali Allah amekupa ili akupime katika mali hizo, utazitumia vipi? Utaufariji wenzako? Je, utawaingizia furaha kwa mali zako wale ambao ni wanyonge na madhaifu na wenye huzuni na wenye majonzi? Allah mtukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waman yassara ala mu'sirin, atakayemfanyia wepesi yule ambaye ana magumu, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwepesishia, atamfanyia wepesi mambo yake ya duniani na kesho akhira. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia hadithi hii kwa jambo moja muhimu kabisa. Wewe una shida, wewe unataka msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka hata kama una mali namna gani, una maisha fulani mazuri, lazima utakuwa kuna sehemu fulani hivi kuna shida ambayo unaitaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akufariji, akusaidie, bal akuondoe katika shida ambayo ulionayo. Sasa ili uondoshwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika shida ulionayo, sharti Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsaidia mja kama huyo mja atakuwa ni mwenye kusaidia wenzi wake. Katika msaada mkubwa kabisa ambao utaufanya kwa ndugu yako Muislamu ni kumuingiza furaha ya Idi. Mwache avae, mwache ale vizuri, anywe vizuri, afurahishe watoto wake, afurahi yeye, amfurahishe mke wake, amfurahishe mama yake, afurahishe jamii. Kwa hivyo wewe kama Allah mtukufu amekupa mali, amekupa uwezo, angalia hizo mali ni mtihani na vile vile ni kitu ambacho cha kununua akhira yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina, unataka mapenzi ya Allah basi fanyia wema hizo mali ambazo Allah mtukufu alizokupa, na fanyeni wema, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wafanyao ihsani. Katika ihsani kuingiza furaha, kuingiza bashasha katika nyuso za watoto, hasa kama watoto hao ni mayatima.
Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinuna, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja na wale ambao wanaomcha na wale ambao ni wenye kufanya ihsani. Namalizia clip ya leo ni kwamba jamani, kama sisi tutafurahi basi tusahau kama furaha yetu haikamiliki hadi kwanza wanyonge wafurahi, wanyonge waishi Idi kama inavyotakiwa, wanyonge wale, wanyonge washibe, wanyonge wafurahi vile vile, wanyonge adkhilu surura wa aghnuhum an suali alyawm, iwaingizieni furaha katika nyoyo zao na waacheni wasikae kuomba omba katika siku ya Idi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi qudsi anakuelekea wewe ambaye ulikuwa na uwezo na kwamba hivi, anfiq ya ibn adam, ya ibn adam anfiq yunfiqu Allahu ta'ala anfiq alayka, wa ya ibn adam anfiq unfiq alayka, mwanadamu toa nikupe nyingine za kutumia. Kwa kadri unavyotoa basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufariji, atakusaidia, atakulinda na shari za duniani na atakustiri duniani na kesho akhera. Zingatia na lifanye kazi, wanyonge wafurahi waishi Idi kama utavyoishi wewe, mkono kwa mkono hadi peponi.